Israel imekataa pendekezo la Ufaransa kwa walinda amani wa Umoja wa Mataifa, ikiwa ni pamoja na wanajeshi wa Ufaransa kuchukua nafasi ya vikosi vya Israel katika maeneo muhimu ili kuhakikisha vikosi hivyo vinaondoka Lebanon hadi tarehe ya mwisho ya Februari 18. Hii ni kwa mujibu wa Jerusalem Post ambalo limetoa habari hizo siku ya Ijumaa. Ufaransa ilitaka Israel iondoe wanajeshi wake huko katika maeneo ya Lebanon na kwamba wanajeshi wa Umoja wa Mataifa wawepo katika maeneo ya kulinda amani. Israel badala yake inachagua kubaki katika maeneo hayo matano muhimu. Shirika la utangazaji la Israel limesema siku ya Jumatano kwamba Marekani iliidhinisha kuwepo kwa muda mrefu wa wanajeshi wa Israel kusini mwa Lebanon baada ya vyanzo vya habari kuliambia shirika la habari la Reuters kwamba Israel imeomba kuongezewa tarehe ya mwisho ya Februari 18 ili kuondoa majeshi yake. Chini ya makubaliano ya mapatano yaliyosimamiwa na Washington mwezi Novemba, wanajeshi wa Israel walipewa siku 60 kuondoka kusini mwa Lebanon ambako walikuwa wamefanya mashambulizi ya ardhini dhidi ya Hezbollah ya Lebanon tangu mapema mwezi Oktoba. Hezbollah walipaswa kuondoka katika eneo hilo na wanajeshi wa Lebanon walipaswa kutuma katika eneo hilo ndani ya muda huo. Tumejitahidi kuunda pendekezo ambalo linaweza kukidhi matarajio ya usalama ya Israel ambayo ilipanga kukaa muda mrefu katika sehemu fulani kwenye mstari wa buluu, Barrot aliwaambia waandishi wa habari baada ya mkutano wa Syria huko Paris. Umoja wa Mataifa uliunga mkono pendekezo ambapo ilisema kuwa pendekezo hilo litawaona askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa UNIFIL, vikiwemo vikosi vya Ufaransa, wakibadilishana vikosi na vile vya Israel katika vituo vya uchunguzi na kwamba Umoja wa Mataifa unaunga mkono wazo hilo. Lakini kwa mujibu wa mamlaka za Israel zimesema haziwezi kukubali kuondoa wanajeshi wake katika maeneo hayo. Sasa ni juu yetu kuwashawishi wa Israel kwamba suluhisho hili linaweza kuruhusu uondoaji kamili wa wanajeshi, Barrot, waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa, alieleza. Makataa ya awali tayari yameongezewa kutoka Januari 26 hadi Februari 18. Afisa wa Lebanon na mwanadiplomasia wa kigeni nchini Lebanon aliambia Reuters kwamba Israel sasa imeomba kusalia katika nyadhifa tano kusini kwa siku 10 zaidi. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.